Unajua ati ndio wajenge jina yao, wanaona lazima wapake matope jina ya huyu spika. Washindwe wasishindwe. Kiongozi amekaa taifa miaka 30, amefanya kazi na Rais Kibaki kama waziri wake, amefanya kazi na Rais Kenyatta, sasa ni spika anafanya na Rais William Ruto. Wewe unachaguliwa miaka 2 ijaisha, ati unajifanya unajua sana. Wewe unajua nini? Hakuna kitu unajua bana. Peleka hiyo ujinga yako kwa bibi yako. Wacha hiyo maneno bana. Tunataka tuwaambie hawa viongozi ambao wanamkashifu kiongozi wetu, kazi yao kila siku wakiamka ni jina ya Wetangula. Wajue wapi makofi ya Kufuela Kufuela. Huyu pia Ken Makelo alikuwa spika wangu bunge uliopita, mkamuita hapa nyumbani. Bwana Kufuela amefika, karibisha yeye na makofi. Hey, inaonekana hapa Bungoma mmejipanga sana nyinyi. Hii mambo ya spika spika sasa imewatosha. Mnataka sasa rais na kwenda juu ama nini? Ama hamtaki nyinyi? Mnataka? Sisi tunawaomba hivi, tayari tuko na deni yenu pahali sisi tunatoka. Nyinyi ndio mmetushika mkono mpaka tumekalia hiyo kiti. Nataka niwahakikishie nyinyi jamii ya Mulembe, tukiwa hapa, wakati wenu ukifika, tunajaza mpaka inatiririka. Ya tatu, mumenitumia kijana. Unajua Wetangula alinifundisha mimi kazi. Sasa juzi pia mumenitumia kijana hatari sana pale, Seneta Wakoli, tunasukumana na yeye kazi kwa kazi. Amekuja. Kawaida bunge huwa unakaa muhula wa pili ndio unapewa chairman, lakini kwa sababu nimeona yeye ni sharp kweli kweli, tunapozungumza leo yeye ndio chairman wetu wa kamiti ya kilimo na anapambana na kazi. Akiamuka.